Wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake asemapo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tungali tumesimama, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, ile sehemu ya 4. Rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwako twastahili hasira na ghadhabu yako. Tuangalie
Kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo.
Wapendwa katika Bwana, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake na kwa upendo wake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Mungu umekwisha.
Kama Bwana alivyotupenda, mgeukie jirani yako umwambie nakupenda.
Botuga nene Tirika Yesu mwitu atile ugana nege o papo mbaganile ukwemu jege omuti uganana abantu bisa kuje.
Mtoto wa Kikristo sio mkaidi, hana matusi, sio mwizi, sio mdokozi, sio mpenda mabaya. Na sisi tunawapenda, muendelee hivyo, na tuko mbele za uso wa Mungu kuwaombea mkue katika wema wa Mungu. Na tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, Mungu uliyetuweka duniani si kwa bahati mbaya. Tupo hapa kwa sababu ulipanga tutakuwepo siku ya leo. Tunakuja mbele ya madhabahu yako takatifu pamoja na kundi la watoto wetu, watoto wanaotumainishwa kwa mama zao na watoto wanaotembea wameacha kutumainishwa. E Mungu mwenye neema na rehema, watoto hawa tunawaleta madhabahuni pako, uwabariki, uwape neema, uwaponye na kizazi kibovu, kizazi cha nyoka kisichosikia neno lako, kizazi kibovu kisichoacha kukucha na kukutolea sadaka na dhabihu. E Mungu wa mbingu na nchi, tunawaleta watoto hawa, uwafungue kutoka vifungo vya yule mwovu, uwafungue kutoka ubaya, kutoka mifano mibaya, uwafungue kutoka nguvu za mauti, uwafungue kutoka kifo, uwafungue na uwalinde, uwape kusimama na kukutegemea. Mungu wetu, watoto hawa wanapita katika dunia, wanaona mifano mingi, wanaiga mikumbo mingi, lakini Mungu, sisi tumekutumaini wewe, na ndio maana tunakuja na watoto wetu madhabahuni pako. Tunajua huko nje hawatakuwa salama, ndio maana tunawaleta mahali pa salama ili waendelee kukua na kukupenda. E Mungu, wasaidie, hasa kina mama wanaowalea watoto hawa, mara nyingi wanakuwa karibu nao. Wape moyo wa uvumilivu na mafundisho, waondoe kwenye hasira na uchungu, wawalee watoto hawa katika njia ipasayo. Tunaombea walimu wa shule ya Jumapili hapa kanisani, wape upendo wa kweli, waweze kushikiza maarifa katika masikio ya watoto hawa. Tunawaombea watoto wa chekechea, tunawaombea na watoto wa shule za msingi, tunawaombea na walimu wao katika shule za chekechea na shule za msingi. E Mungu mwenye neema na rehema, wape neema waweze kuwafundisha watoto hawa ili wakujue na kuwa watumishi wa kanisa hili na taifa lako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Yesu, nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi.